Kufika pale kileleni na kwa kuwa na pointi nyingi zaidi ya wenzetu waliokuwa wamekaa pale muda mrefu. Kwa kweli tunashukuru na tuna furaha kwa sababu ndo tunapostahili kuwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na nafikiri hapo tulipo sasa hivi hatuwezi kushuka tena, ndo mpaka tutakapochukua ubingwa.
Yanga anazungumza kwamba amejitoa kwenye mbio za ubingwa. Nyinyi kama mashabiki wa Simba ndio kwamba upinzani unaishia hivyo au mna neno lipi la kuwashauri?
Tatizo ni kwamba wanaogopa, mechi bado nyingi, waendelee tu kucheza, washinde mechi zao na sisi tushinde mechi zetu, kwa sababu hii ni ligi, ligi ni mapambano. Wasiogope, waendelee kupambana, tutajua huko mwisho wa siku, kwa sababu walishajidai sana, wakasema ubingwa ni wa kwao msimu huu, wakasema wamekaa sana juu, wamepigwa sana baridi. Kwa hiyo sasa hizi washatupisha, kwa hiyo watulie tu, waendelee, tuendelee kupambana, tutakutana. Yeah. Sisi ndio tunapigwa na baridi, alafu tatizo ni kwamba kule juu wamekaa muda mrefu, wamepaacha pachafu na wachezaji wetu hawajazoea mazingira kama yale machafu machafu. Kwa hiyo leo tumefanya usafi, tumemaliza usafi na that's why tuko juu pointi 4 mbele yao. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Namshukuru mwingi wa rehema kwanza mpaka siku ya leo kufika maeneo haya na mwezi huu wa neema, mwezi wa Ramadhani, na tumepata magoli matatu na pointi 3, tupo juu pale. Labda niwaambie kitu kimoja majirani zetu, mtu yeyote anayetaka kwenda mjini aje na begi, asije na pakacha. Pakacha alipandi ndege. Kwa hiyo tunaweza tukamwacha. Kwa hiyo wajikaze huko walipo, wabebe mabegi. Maana yangu, maana wasipochukua nafasi ya pili kuna watu wanakuja watoto. Kwa ndio maana nawaambia waje na mabegi, wajaze nguo zao. Wakija na pakacha, pakacha alipandi ndege. Huenda tukapanda ndege na wengine msimu unaokuja.
Wewe unataka kutuambia kwamba Yanga anaweza akashindana na watoto wenzie lakini akashindwa pia kupata nafasi ya pili?
Kwa uwezo wa Yanga na performance yao uwanjani wanaweza wakashindana na Dodoma Jiji, wakashindana na Biashara, sio na Simba Sports Club. Yanga hawezi kushindana pia na Azam, nimewasemea tu mara moja, lakini hawawezi kushindana na hizi timu. Timu hizo ni kubwa, zina uwekezaji mzuri. Wasigombane kwamba eti kocha sijui nani, pale pale wenyewe ndio wanakulana. Kwa hiyo ndio maana naendelea kuambia tena, wakitaka kuja mjini waje na mabegi, wasije na pakacha. Pakacha alipandi ndege. Iko hivyo tu.
Shukrani. Kiwango cha Bernard Morrison leo alikuwa anaonekana kama yuko nje ya system ya Simba. Alikuwa anatafuta goli, pengine ni hii ni njia ya kuwakera Yanga au ilikuwa sababu nini kwa mtazamo wako?
Bernard Morrison alikuwa hayupo nje ya kiwango na wachezaji wa Simba, hapana. Ila tu baadhi ya wachezaji walikuwa wamuoni katika position yake akiwa anapita. Na Morrison huwa nampenda kwa sababu kimoja, huwa ana force goli, aliziki na ushindi wa magoli machache. Yaani Morrison lengo lake kubwa alikuwa aliziki na magoli matatu. Alikuwa anataka kuongeza magoli ili tuwe na mtaji mkubwa zaidi wa magoli. Lakini sio kwamba anataka kuwakera. Morrison hachezi kwa ajili ya kushindana na Yanga. Anacheza kwa ajili ya matokeo, Simba Sports Club ipate ushindi na tuendelee kuongoza ligi. Lakini mimi nadhani kabisa ile ni tasnia ya mchezaji yoyote, anaposhinda lazima ashangilie kwa mbwembwe zake. Anawakera kwa nia yake na kwa uwezo wake, lakini sio kwa sababu ya ushindi wa kuwashinda wapinzani wetu.